Cheers! Hello guys, karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel yangu, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara ninapoweka video mpya. Okay. Ili uweze kupunguza uzito kwa rahisi, ni lazima kwanza ule nishati lishe kidogo zaidi ya zile ambazo mwili wako unazihitaji. Nilikwisha kuelezea kutoka kwenye video zilizopita namna gani unaweza ukala nishati lishe kidogo zaidi ya zile ambazo mwili wako unahitaji na ukaendelea kupunguza uzito vizuri kiafya pasipo kujishindisha njaa. Kama umeangalia hii video kwa mara ya kwanza, haufahamu video zingine, tafadhali kaangalia video zingine ambazo nimeelezea vyakula. Kwa siku ya leo nitakupa mbinu mojawapo rahisi tu ambayo unaweza ukaitumia kwa wale ambao itawawia vigumu kuhesabu nishati lishe zilizopo kwenye vyakula na bado ukaendelea kupunguza uzito vizuri kiafya. Na mbinu hii ni maji. Unaweza vipi ukatumia maji yakakusaidia kufanya safari yako ya kupunguza uzito ikawa rahisi na ukapunguza uzito mara mbili zaidi ya vile ambavyo ungeweza kupunguza bila maji. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya ni kwa siku nzima usinywe maji chini ya lita 2.5 na ukiweza kunywa maji hadi lita 3. Japokuwa kisayansi kila mtu yuko tofauti, idadi ya maji ambayo inahitajika kwenye mwili wangu inaweza ikawa si sawa na ile ambayo inahitajika kwa mwili wa mtu mwingine, inalitegemea zaidi uzito na factors zingine nyingi. Lakini kwa ujumla tu hushauriwi kunywa maji chini ya lita 2.5, unaweza ukanywa hadi lita 3 kwa siku moja. Hii inaufanya mwili wako unakuwa hydrated muda wote. Kuna watu ambao ni wavivu kunywa maji, nikiwemo mimi. Kuwa mvivu haimaanishi kwamba sinywi maji. Ninachokifanya ni kwamba nitachukua chupa kama hii, hii ni lita 1, nitaijaza. Nitaweka maji haya sehemu ambayo inaonekana, au nitatembea na chupa hii. Kila nikiyaona haya maji nitajisikia kunywa maji haya. Nitajikuta kwamba kwa siku nzima nimekunywa maji mengi pasipo hata kujua. Kwa sababu kusema kwa watu wanaoishi mazingira ya baridi, kusema kwamba wasikie kiu ni nadra sana. Kwa hiyo unakuta siku inapita hajanywa maji mengi. Unaweza ukatembea na maji au ukawa na maji karibu muda wote ili unywe maji. Lakini pia jinsi ya kunywa maji haya inatofautiana. Ukitaka kunywa maji kwa ajili ya kupunguza uzito, unatakiwa unywe maji kama ifuatavyo. Unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza kunywa maji glasi 2 zenye mils 250 250 au glasi 1. Usinywe maji chini ya nusu lita kwa wakati mmoja, hiyo pia sio nzuri kiafya. Unaweza ukanywa nini? Unaweza ukanywa maji mils 250 au 500 mwisho. Iko ni kitu cha kwanza unapoamka asubuhi. Nusu saa kabla ya kula chakula, iwe ni mlo wa asubuhi, mchana au usiku, nusu saa kabla kunywa maji glasi 1 au glasi 2. Kitakachotokea ni kwamba yale maji yatakupunguzia hamu ya kutaka kula chakula kingi zaidi. Wanasema ni appetite suppressant. Kwa hiyo ukinywa maji nusu saa kabla ya chakula itashusha ile hamu ya kutaka kula chakula kingi zaidi, na pia yale maji yatakuzuia kula chakula kingi zaidi, ambayo ni of which automatically itakufanya ule nishati lishe kidogo. Ukila nishati lishe kidogo zaidi ya zile ambazo zinahitajika mwilini, utapunguza uzito. Simple like that. Rahisi tu.